Huu ni mkutano wa Baraza la Wafanyakazi, mkutano ambao umeandaliwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huu ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, ambapo lengo la mkutano huu ni kuwasilisha utendaji kazi wa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, lakini pia kuwasilisha changamoto zinazowakuta wafanyakazi, lakini pia kama haitoshi ni kutoa zawadi kwa wale washindi wa bonanza lililochezwa ndani ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Sio hivyo tu, bali pia ni kufanyika kwa uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi. Katika mkutano huu uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil, mgeni rasmi alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo tumeona bora sasa tuwe tuna structure angalau kwa mwaka mara moja ya kukutana na watumishi wenzetu kuzungumza, na hii yote inatokana na kuwa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na taasisi zake zote ndio moyo wa serikali hii. Kwa hiyo pale ambapo kama tunakuwa sisi wenyewe tuna changamoto, hatuna namna ya kuzitekeleza, kuziondosha, lakini pengine tuna mambo ya manufaa kuelezana, lakini hatuna namna au hatuna utaratibu wa kukutana tukaelezana, nadhani halitakuwa jambo la busara. Na utaratibu huu tumejijengea kuwa tuwe tunakutana kila tunapomaliza mwaka wa fedha. Na mwaka jana kama tumeona kumbukumbu zilivyo, tumekutana mwisho wa mwezi wa Agosti, lakini safari hii tumesema tukutane angalau mwanzo kuweza kuzungumza mambo ambayo yametokea katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita 23 24 na kuona namna gani bora tutaweza kupelekea mafanikio ya utekelezaji katika mwaka wa fedha unao tuliouanza 2024 2025.
Mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi ambaye amechaguliwa katika mkutano huu naye alikuwa na haya ya kusema.
Miongoni mwa mikakati ambayo tunatarajia kuyafanya kama baraza la wafanyakazi, kwanza ni kudumisha uhusiano baina ya wafanyakazi wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na taasisi zilizokuwa chini ya Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, kwa sababu katika utumishi wa umma ushirikiano ni jambo kubwa na muhimu kabisa, ukizingatia wizara yetu ndio wizara ambayo imebeba jukumu kubwa la kutunga sera za uchumi, za kodi na sera mbalimbali ambazo litaisaidia taifa letu kufika mbele. Kwa hiyo kisheria zetu za ajira na za kiutumishi zinatambua uwepo wa vyama hivi na taasisi hizi za wafanyakazi, lengo na madhumuni likiwa ni kutatua matatizo na changamoto zinazojitokeza katika ule utumishi tunaotumikia katika serikali.
Kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.